Kaulawa, naomba nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni. Kiukweli nakupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Naomba usiondoke, usiniache. Wewe ndo mwanaume ambaye natamani aje anioe. Usiniache Kaulawa.
Mara kadhaa nilikuwa nikikuuliza maswali yenye majibu ukawa unashindwa kunijibu, na nilitambua kuwa unanipenda. Lakini labda nikwambie jambo moja, umeshachelewa. Hatuwezi kuwa pamoja mimi na wewe. Uwe na siku njema. Apate haki yake. Kwa hiyo kuna nyumba sita ambazo ameziacha. Baba akasema kila mmoja anatakiwa apate nyumba moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukimaliza jambo letu tujitahidi tutoke hapa twende mjini wote kwa pamoja, kila mtu akaone haki yake.
Nyie Mungu amwanyia Mungu. Mimi mkubwa tunabaki hapa kijijini. Hawa wadogo wenda nao kijijini. Hapa kuna mji wa baba, kutabakia nani? Elimu nibakie kijijini. Sana dada. Kuna sababu gani ya kwenda mjini? Kuna haja gani ya kwenda mjini? Tunaenda kwa nani? Sisi tubakie tu kijijini, tumeshazoea maisha yetu. Tunalima miaka yote, tunalima tunafurahi, mbona mjini kuna umuhimu gani sasa hivi?
Basi dada zangu, mko sawa. Mimi ninachokiona sawa, tufanye utaratibu wa kwenda mjini mkaangalie zile nyumba, tujue tunapangisha, na mimi nipo pamoja na nyinyi, nitakuja kukaa kijijini.
Tutakavyoamua wewe, tuko sawa tu. Tubaki nyumba.
Dada zangu, naombeni mnisamehe sana kile kitendo nilichokifanya, najua nimewakosea sana.
Kweli mdogo wangu,
Salma, naomba unisamehe. Amina, naomba unisamehe.
nikakuomba msamaha watoto. Najua tukujuana kubaya. Wazazi ndo kama hivi, baba na watoto, watoto wanatangatanga, mwisho tunakutana hawajuani.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari ya kwako?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Shangazi ya jambo.
Shangazi ametoka.
Wote wazima?
Karibu.
Asante sana. Suzi, muungwana akivuliwa nguo uchutama. Huu usemi ni mzuri sana. Nikimaanisha kwamba siku ambayo nakuja kijijini, wewe ndio ulinipokea ukanionyesha kwa mwenyeji wangu baada ya kupotea. Nikaona si vyema leo unaelekea nyumbani kwetu mjini nisije kukuaga. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije kukuaga ili niwe muungwana. Nimekuja kukuaga rafiki yangu kwenda mjini.
Sawa, mimi sina cha kukwambia Kaulawa, zaidi tu kutakia safari njema. Mungu akutangulie ufike salama.
Asante. Kuna kitu nataka nikukumbushe. Uliniambia kutokana na umri wangu natakiwa niwe na familia.
Ni kweli.
Ushauri wako ni mzuri na nimeufanyia kazi. Na kuahidi nikifika mjini nitaoa. Ila tu na mimi nikuombe jambo moja. Ukimpata mwanaume unampenda, basi inabidi naye akuoe. Naomba uwe na siku njema, Mungu akipenda tutaonana.
Kaulawa, naomba nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni. Kiukweli nakupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu.
Naomba usiondoke, usiniache. Wewe ndo mwanaume ambaye natamani aje anioe. Usiniache Kaulawa.
Mara kadhaa nilikuwa nikikuuliza maswali yenye majibu ukawa unashindwa kunijibu, na nilitambua kuwa unanipenda, lakini labda nikwambie jambo moja, umeshachelewa. Hatuwezi kuwa pamoja mimi na wewe. Uwe na siku njema. Suzi, kwani unanipenda?
Nakupenda.
Sofia, kiukweli nakupenda sana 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 kutoka moyoni mwangu kabisa.
Kweli baby.
Unajua kikubwa hapa nafanyaje? Unajua yule mzee tayari kashajizeekea, kwa hiyo nasubiria tu afike hatua fulani tu tuuze nyumba hii hapa, tunahama tunaenda kuishi mbele huko, sawa kabisa.
Kweli baby, tunao.
Wewe MBWEMBWE. Eh? Nini?
Shikamoo baba.
Mambo gani unayofanya? Wewe watoto wa watu, wewe unataka kunifungisha mimi hapa?
Huyu rafiki yangu huyu.
Wewe una baba wewe? Na mama kila kitu na nyumba. Unafanya nini hapa? Ah, nenda. Unataka kunifungisha tu wewe. Huku naona mambo mengine na kule naona mambo mengine.
Nini tena baba?
Nini tena baba? Hujui?
Una jambo gani?
Shangazi yako katibua kila kitu. Shangazi yako mambo madogo tu yanamtoa roho.
Mambo gani baba?
Barua imekuja. Tumeelewana pale vizuri. Nikamwambia sasa kama ni hivyo tunafanyaje? Tukayapanga vizuri. Bwana, mimi nipe 20,000. Wewe bakia nyingine yako wewe. Kakataa.
Kwani baba, naomba nikuulize swali. Mlikuwa watu wangapi kwenye kupokea barua?
Tulikuwa wawili.
Wewe na shangazi.
Tumeharibika nini hapa?
Sasa shangazi kosa lake lipo wapi hapo?
Kosa lake kwa nini kakataa kunipa hela?
Utaratibu hauendi hivyo. Yaani baba, utaratibu hauendi hivyo. Wajomba sio wewe peke yako, kuna wajomba wengine kule bondeni kwa mzee nani, kwa mzee Bakari, kwa mzee Ramadhani, wote wanatakiwa wawepo ndio tufungue barua ndio mjue jinsi gani unafanya.
Kumbe wewe MBWEMBWE bwana unampendelea shangazi yako bwana. Yaani ni bezi kwangu mimi kivipi? Si ndo tushayamaliza. Tumeongea vizuri na tumepanga vizuri. Kwa hiyo pale mimi akinipa 20,000 ile haina shida. Unaona? Mimi yule mtu wa kuninyima hela ile ile. Mumewe kaumwa pale nimemsaidia mimi hapa. Mimi nilikuwa na hela nyingi bwana. Nyingi nimechezea hela mimi. Wewe wakati uko mdogo wewe wakati ule yani nakusomesha umetumia hela sana yule. Yule dadangu mwenyewe nimempa sana hela yule. Leo mimi 20,000 tu kunipa hapa ndo nifanye hivi. Wewe unafanyia shughuli. Wewe unaungana na yule kumbe.
Mimi siungani na yule.
Kumbe nini?
Hata kwenye kupanga na wenyewe nimepangana, nikasema kabisa hapa tunaweka visiki, sisi tunaweka mkidige, tunaweka vitu vyote tulisema pale. Na mimi niko nikasema hapa panatibulika pale.
Unaona?
Si ndio tulivyokubaliana?
Hivyo hivyo. Na mimi nishaambia rafiki zangu wote kwenye mdundiko kule. Nimemwambia bwana ndevu mbili, nimemwambia kina Nze Kibatari wote. Jamani mimi nina shughuli.
Hapa kuna jambo moja. Mimi naona unapata shida. Usigombane na mtu kwa sababu shilingi 20,000. Mimi ule mpango wangu nilokuambia naona bora ungeutekeleza tu.
Mpango gani?
Tuuze nyumba hii, tugawane hela, tuongee mambo mengine ya watu, tuachane nayo, tusigombane nao.
Kumbe MBWEMBWE akili yako unaungana na shangazi yako. Akili yako yote nimekuona unaungana na shangazi yako. Sasa mimi wewe hayo mawazo hayo mimi sina. Na usinichangane. Usinichangane kabisa kabisa. Wewe babu nini? Wewe akili yako mbaya kweli wewe. Wewe na wewe shangazi yako wote akili yenu moja. MBWEMBWE usinichezee akili. Usinichezee akili yangu kabisa. Wewe na shangazi yako. Kwanza kuanzia leo nakwambia hivi. Shangazi yako wenyewe udugu wenyewe tunaita Umara.
Sasa baba, mimi sijaona kosa. Mimi ni swala langu tusije tukagombana ndugu. Ili tusigombane, ndio maana nikasemaje tuuze nyumba yetu. Tukishauza nyumba yetu, tunaenda kukaa mbali huko, tunaachana nao ndugu tena tusigombane nao. Tuachane na 20,000 yao ya barua hiyo.
Bwana wewe usitanie bwana wewe, nenda zako bwana wewe. Mimi siwezi kuuza nyumba mimi nitalala wapi? Mimi nitalala wapi?
Kumbe mzee leo ndo nimegundua kwa akili anazo ila ajiendekeza.
Nakusikia maneno unayoongea yote. Nakusikia maneno unayosema. Mwanangu ni mwenyewe.
Bwana wewe.